Mradi wa AGRICONNECT. AGRICONNECT ni mradi uliotekelezwa Tanzania bara katika mikoa ya Iringa, Njombe na Songwe na Unguja na Pemba kwa Tanzania visiwani, ukilenga kutoa elimu ya lishe na uzalishaji wa mazao lishe ili kuboresha upatikanaji na matumizi ya vyakula vyenye lishe shuleni ili kuondoa udumavu.
Mradi huu umekuja na kauli mbiu isemayo lishe bora ni mtaji na mtaji ni lishe bora.
Wafadhili na watekelezaji wa mradi. Mradi wa AGRICONNECT umefadhiliwa na Umoja wa Mataifa ya Ulaya, European Union, na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani, FAO. Mtekelezaji wa mradi huu kwa ngazi ya shule ni shirika la RECODA ambalo ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya shughuli za utafiti katika masuala ya maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, likijikita hasa katika shughuli za kilimo na ufugaji.
Lengo kuu la mradi. Lengo kuu la mradi huu ni wanafunzi kujifunza kupitia bustani au shamba darasa ili kuhakikisha wanafunzi wanakuwa raia wenye afya bora na elimu nzuri ambao wanaweza kuwa na maisha bora ya baadaye kwa kutumia shule kama mtandao wa kueneza maarifa, ujuzi juu ya chakula, uzalishaji na lishe bora kwa wanafunzi, walimu, wazazi na jamii.
Malengo mahususi ya mradi ni kutoa elimu ya uzalishaji na matumizi ya mazao lishe shuleni, kuhakikisha kuwa shule zinakuwa na uwezo wa kuzalisha mazao lishe ili kupata chakula cha kutosha na chenye virutubisho vyote muhimu kwa mwaka mzima. Pia kuboresha maarifa na ujuzi kwa wanafunzi na walimu kwenye kilimo na lishe ili kupanua wigo wa kujikimu na maisha ya baadaye.
Mimi naitwa Josephine Ng'ang'a, ni mkurugenzi wa shirika la RECODA. Na RECODA ni shirika lisilo la kiserikali na huwa tunafanya miradi ya maendeleo ya jamii katika nyanja za kilimo, ufugaji na mazingira kwa ajili ya kuongeza kipato na kuhakikisha wananchi wana chakula cha kutosha, lakini pia chakula chenye lishe bora na kutunza mazingira. Na katika kipindi hiki cha miezi 18 iliyopita kuanzia mwaka 2022 mpaka mwezi huu ambao unaisha, tumekuwa tukifanya kazi na shirika la chakula duniani FAO, Food and Agricultural Organization, katika maeneo ya Iringa, Njombe na Songwe pamoja na Zanzibar na Pemba. Na mradi tunaotekeleza huko ulikuwa ni mradi wa kujenga mifumo ya kilimo kama nilivyosema katika nyanja ya chakula na lishe bora ili kuondoa changamoto mbili ambazo zinaikabili mikoa ile, sana sana utapiamlo ambao unasababisha udumavu.
Lishe bora ni mtaji.
Lishe bora ni mtaji.
Lishe bora ni mtaji.
Mradi wa AGRICONNECT umeleta mafanikio mbalimbali kwa wanufaika wa mradi. Zifuatazo ni shuhuda za mafanikio yaliyotokana na mradi huu wa AGRICONNECT.
Kwa majina naitwa Anueli Chamoto Nyadwike, ni mwenyekiti wa shule ya msingi Masaulwa, kata ya Malinyi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Nipo hapa kuelezea manufaa ya mradi huu wa lishe tulioletewa na shirika hili la RECODA. Kwa kweli mradi huu umetupa manufaa sana kwa jamii na kwa watoto wetu kwa ujumla. Hivi sasa tunapoongea tumepata na hata hizi kuku. Ninaamini kwamba elimu hii tuliyoipata itatoa manufaa kwa jamii nzima ya kijiji hiki cha Masaulwa. Kwanza hizi kuku ambazo watoto watapewa tano tano zitasambaa karibu kijiji kizima. Hivyo basi zitaleta manufaa kwa wananchi, watapata nyama, mayai kwa wingi. Hivyo basi tutaondokana na udumavu katika kijiji chetu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Aileen Daniel Mtesi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Masaulwa. Shule hii ipo katika kata ya Imalinyi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Mradi huu hapa shuleni umetupa manufaa mengi. Kwanza, Kwa wanafunzi wetu, wanafunzi wamepata elimu ya kutosha juu ya bustani pamoja na ufugaji wa kuku. Kupitia bustani maanake tunapata mboga za majani ambazo kila siku wanafunzi wanachanganya kwenye kande. Na vile vile kwa walimu waliopo hapa shuleni, maanake wamepata manufaa makubwa kupitia elimu ya ufugaji wa kuku. Kila mwalimu anashawishika sasa kwenda kufuga nyumbani kwake.
Kwa majina anaitwa Mohamed Saadi, ni mwalimu wa shule ya msingi Masaulwa, ni mwalimu anayehusika na kitengo cha miradi EK pamoja na mambo ya lishe shuleni. Kwa muktadha wa shughuli yetu na shirika la RECODA, ninahusika na mambo ya bustani, ufugaji kuku pamoja na lishe zingine. Kwa kuanzia, labda tuko na ndugu zetu wa shirika la RECODA ambao wanashirikiana na nchi za Jumuiya ya Ulaya pamoja na shirika la chakula duniani FAO. Wameiteua shule yetu na tumekuwa nao tangu mwezi wa 9 mwaka jana. Tangu tulivyoanza na watu wa RECODA, wamekuja kutuwezesha kuhusu masuala ya mboga mboga, lakini kuna viazi lishe, kuna teknolojia ya mahindi ya kupanda kwa mashimo 9, lakini pia tuna mambo ya maharage lishe. Kadri tulivyoendelea na hao ndugu zetu wakazidi kupendezwa na sisi kwa kile ambacho wanakileta, lakini na sisi tunakitendea kazi. Walifikia hatua mwaka huu wametuletea mradi wa kuku, na hapa tulipo wametuletea vifaranga 500 aina ya Sasso. Lakini kwa sasa tunazungumzia zaidi masuala ya bustani. Tuna bustani pale ambayo tunalima kama bustani vichuguu, lakini pia tunapanda mboga mboga kwenye mifuko, na vile vile kwenye upande wa viazi lishe tulipanda viazi lishe vya kutosha na wanafunzi wetu walikuwa wanapata lishe ya viazi. Kwenye upande wa mahindi walituletea teknolojia ya mahindi lishe ambayo tunayapanda kwenye mashimo, kwenye miduara au miraba yenye mashimo 9. Tuli practice na tukafanikiwa na tukavuna. Mwaka huu tuna mahindi ya kutosha ambayo itatusaidia kuyatumia kama mbegu kwenye msimu utakaoanza. Ni mahindi mazuri, ni mahindi yale yenye muonekano wa rangi ya njano. Ukitaka kuchoma ni mazuri, ukitaka bisi ni mazuri, na hata ukiamua kuyapika kwa kande pia ni mazuri. Lakini vile vile kuna maharage lishe. Walituletea maharage lishe, tukapanda, tumevuna, tumepata maharage ya kutosha ambayo yatatusaidia kama mbegu ambayo itatumika kupanua mradi wetu. Kwa kweli wanafunzi na jamii pamoja na walimu, sisi tumeipokea miradi hii na teknolojia hizi ambazo hazikuwahi kuwepo hapo mwanzo. Zimekuwa ni mpya kwetu na tumezipokea kwa furaha kubwa, tumezipokea kwa mikono miwili, na naweza kusema kwamba tunaweza kuwa ni shule ya mfano kwenye halmashauri yetu na kwenye mkoa wetu. Na tunawakaribisha watu mbalimbali wakitaka kujifunza waje kujifunza namna tunavyolima mboga mboga, namna tunavyolima mahindi lishe, namna tunavyolima maharage lishe, lakini pia na namna tunavyofuga wale kuku kutokana na teknolojia ambazo ndugu zetu wa RECODA wamekuja kutuwezesha. Na kwa kweli kwa sasa tumeiva vizuri sana. Yaani kila mwalimu utakayemgusa yuko vizuri. Ukienda kwa wanafunzi, tuna klabu yetu hapa, klabu ya afya na lishe shuleni. Wanafunzi wetu wanapata lishe ya kutosha. Tunaamini kwa kushirikiana na ndugu zetu wa RECODA chini ya usimamizi wa serikali yetu, suala la udumavu kwenye kijiji chetu na kwenye shule yetu litaondoka, kwa sababu watoto wetu wanapata chakula kizuri, wanapikiwa kande ambazo zina mchanganyiko mzuri na uwiano mzuri wa mboga majani na maharage. Lakini pia tunaenda mbali zaidi, tumeweza kuhamasishwa sasa hivi mpaka mafuta yanaungwa kwenye kande zao. Kwa hiyo haya ni matunda na ni mafanikio makubwa yaliyoletwa na ndugu zetu wa RECODA kwa kuwezeshwa au kupewa kibali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi wetu wa serikali ya wilaya yetu, pia halmashauri yetu ya wilaya ya Wanging'ombe. Tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana ndugu zetu wa RECODA, lakini tunashukuru mashirika, shirika la chakula duniani FAO pamoja na muungano wa nchi za Jumuiya ya Ulaya.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bahati Jonas Ndondole, mwalimu wa shule ya msingi Masaulwa. Mimi ni mwalimu wa store na chakula. Kwa leo nitazungumzia kwa kifupi namna jinsi ambavyo tunakipata chakula hiki shuleni. Chakula chetu hapa shuleni tunatumia chakula cha kande ambayo mahindi ambayo hayajakobolewa. Kwa kila mwanafunzi anachangia kilo 30 za mahindi na kilo 5 za maharage katika msimu mzima. Kwa msimu wa ukusanyaji huwa tunaanza baada ya mavuno kwa kuanzia mwezi wa 8, tunapanga tarehe, tunakusanya kwa pamoja. Baada ya hapo tunatumia mifuko special hii hapa, mifuko ya PIX kwa ajili ya kuhifadhia. Kila mfuko mmoja unachukua kilo 100 za mahindi na maharage hivyo hivyo, mfuko mmoja kilo 100. Tumefanya hivyo kwa kutumia hii mifuko kwa sababu kwa mujibu wa lishe, mahindi yetu hayatakiwi kukobolewa wala hayatakiwi kuwekwa dawa. Kwa hiyo tunatumia hii mifuko ili kuzuia wadudu waharibifu wasiweze kuharibu nafaka zetu.
Kwa sababu mara nyingi swala la lishe limekuwa linafundishwa kwa watu wazima, lakini wadau wa maendeleo wakaona ni vizuri pia hili swala la lishe lianze katika ngazi ya chini ambayo itasaidia mtoto kukua, ili atakapokuwa mkubwa aweze kuwa mwananchi anayeweza kujua lishe ni nini na anayeweza kuzalisha lishe na vitu na vyakula, ajue ya kwamba ni kila hiki ninapata lishe bora. Kwa hivyo hiyo ndio. Kwa hivyo mradi ulikuwa unatumia shule kama platform au kama eneo la kujenga ujuzi, lakini pia kueneza ujuzi, kwa kujua kwamba watoto wale wakifundishwa, wakishapata ule ujuzi watapeleka nyumbani. Wakiupeleka nyumbani wazazi watajua. Kwa hivyo watoto hawa wanatakiwa kufundishwa jinsi ya kuzalisha, lakini pia kula chakula chenye lishe bora. Kwa hivyo mradi ulichokifanya ulianza kufanya mashamba darasa. Shule tunazofanya kazi nazo ni shule 115, na kama nilivyosema ziko mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, Songwe, Zanzibar na pia Pemba. Kwa hivyo tunafanya katika mashule 115. Kwa hivyo hiki kilimo kilianza kufundishwa mashuleni na kukawa na kufanywa kwa vitendo, sio kufundisha tu, lakini kila shule iliyokuwa na eneo ilifundishwa kwa vitendo jinsi ya kufanya haya mashamba. Na lengo ni kuhakikisha, kwa sababu kama tunavyojua serikali imekuwa ikisisitiza watoto wale shuleni. Kwa hivyo lengo mojawapo lilikuwa ya kwamba hicho chakula kinachozalishwa pamoja na kuwajengea watoto ufahamu au ujuzi wa kujua wale nini, lakini pia kitumike shuleni ili kuongeza virutubisho au vyakula virutubisho kwenye chakula ambacho watoto wanakula. Lakini pia kuongeza ujuzi kama nilivyosema kwa walimu pia na watoto, ikilengwa kwamba baada ya hapo jamii nzima itaweza kuelewa hili elimu. Lakini pia inalenga kufundisha mtindo mzuri wa afya na maisha.
Katika kuboresha lishe mashuleni, wazazi wa jinsia zote hushiriki shughuli za mapishi.
Na hao ni baadhi ya wazazi walioshiriki katika masuala ya upishi mashuleni.
Mwenyekiti wa kitongoji anahimiza kuwa kila mwenye mtoto shuleni anawajibika kuja kupika. Kwa hiyo ndio utaratibu uliopangwa. Kwa hiyo tunafika hapa ndio unaanza kupika. Kama ni zamu ya ugali, unapika ugali na maharage na mboga za majani. Zamu ya kande unapika kande na mboga ya majani lazima. Kwa hiyo huu ndio utaratibu uliowekwa kwenye kijiji chetu, na ni wazazi wa mtoto ndio anayefika kupika. Kama huna mtoto ufike.
Pale inapobidi kwa wewe mwenye mtoto utafika kupika, hata kama ni mwanaume atafika kupika, kwa sababu ni wajibu ambao si wazazi tulikubaliana. Kubaliana kwamba tufike kupika kwa ajili ya wanafunzi. Manake huko nyuma tulikuwa na wapishi. Sasa Tulivyoitisha kwenye mkutano wa wazazi tukakubaliana kwamba jamani, hatuna hela ya kuchangia wapishi, basi tuingie kupika, na tukakubaliana, ndio tunafika kupika.
Kwa majina naitwa Arnold Ndendia, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Itipingi, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Ni mwanafunzi wa klabu ya kilimo na lishe kwenye mradi wa AGRICONNECT unaofadhiliwa na Umoja wa Mataifa ya Ulaya pamoja na FAO, unatekelezwa na RECODA. Niko hapo kwa ajili ya kuelezea viazi lishe tulivyopewa na mradi. Katika shule yetu tulipewa viazi lishe pingili 7500 kwa ajili ya kuzalisha mbegu. Viazi hivyo hutupatia virutubisho vifuatavyo: wanga na vitamini A. Wanga husaidia kuupa mwili nguvu na vitamini A husaidia macho kuona vizuri. Tulifundishwa namna sahihi ya kupanda viazi lishe kwa kuacha nafasi. Nafasi ilikuwa ni sentimita 30 shimo hadi shimo na sentimita 100 tuta hadi tuta. Idadi ya pingili kwa kila shimo ilikuwa ni moja. Viazi vyetu vinaendelea vizuri na tunatarajia tuvune na tuhifadhi mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Viazi hivi tunaweza kwa kutumia kwa kuchemsha, kutengeneza juisi, kukatakata na kupata unga wa vitafuno mbalimbali na kupata unga wa lishe. Lishe bora ni mtaji. Lishe bora.
Kwa majina naitwa Ibrahim Fungo, ni afisa kilimo, lakini pia ni mratibu wa mradi huu wa kilimo na lishe ambao unatekelezwa na shirika hili la RECODA. Tunashukuru sana kwa kiasi kikubwa sana shirika hili la RECODA ambalo limefanya kazi kubwa sana kwenye halmashauri yetu kupitia hizi shule 16 ambazo wamewekeza hasa kwenye kilimo cha mazao lishe. Tunashukuru kwa sababu kwanza walifuata taratibu zote kwa kuanza kuomba kibali cha kufanya kazi na halmashauri yetu, lakini sisi kama halmashauri pia tuliona ni watu ambao wanaweza kaa na tija kubwa kwenye halmashauri yetu, kwa sababu halmashauri yetu ina changamoto ya udumavu. Sasa tulivyoona kwamba hili shirika linakuja na mradi ambao unataka sasa kupambana na huu udumavu, tulishukuru sana, na wameendelea kuleta ushirikiano mkubwa hasa kuhusisha sisi, mimi kama mratibu, lakini pia hata maafisa ugani wengine pamoja na walimu ambao wapo kwenye hizo shule wametushirikisha kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hii elimu ya pamoja ya juu ya uzalishaji na matumizi ya vyakula vya mazao ya lishe tunapata kwa pamoja, hasa kupitia mafunzo mbalimbali na vikao mbalimbali. Na kimsingi tushukuru kwa sababu kupitia hili shirika na kupitia huu mradi wa kilimo na lishe tunashukuru kwamba katika hizi shule 16 ambazo mradi unatekeleza, walimu pamoja na wanafunzi wamehamasika sana, hasa kwa kupata elimu. Wamepata elimu na wameenda kutekeleza kupitia mashamba darasa ambayo yapo kwenye hizo shule. Na kizuri zaidi kupitia zile mboga pamoja mahindi lishe, maharage ambao vilikuwa vimezalishwa katika zile shule, wamehamasika hasa kwenye matumizi. Wameendelea kutumia mboga mboga, kujua kumbe kuna mahindi lishe, watu wengine wanafunzi walikuwa hawajui na baadhi ya walimu walikuwa hawajui, wameweza kujua. Kwa hiyo wameendelea kutumia haya mahindi lishe pamoja na mboga mboga kwa ajili ya lishe pale mashuleni. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na matumizi makubwa ya mazao lishe katika zile shule kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na awali. Na sisi kama halmashauri tumeungana na shirika hili la RECODA kuhakikisha kwamba wanapanua uwigo wa mashamba darasa. Walikuwa na eneo ambalo sio kubwa sana, lakini kupitia hawa wadau wenzetu ambao ni RECODA tumeona sasa tuhamasishe kupanua uwigo wa kuwa na shamba kubwa, shamba darasa kubwa katika kila shule ambazo zimepata huu mradi. Na tumeenda zaidi kwamba kupitia huu mradi tutaendelea sasa na shule nyingine ambazo mradi haukutekeleza, basi waweze kunufaika na elimu hii ambayo imeletwa na huu mradi. Kwa hiyo kimsingi kama halmashauri tunashukuru sana hili shirika ambalo limeleta tija kubwa kwenye hizi shule, na kimsingi walimu pamoja na wanafunzi wamefurahia sana.
Lishe bora, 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 lishe bora.
Kwa majina naitwa Humphrey Chilewa, natoka katika shirika la RECODA, ofisi kuu zilizoko Arusha, na nafasi yangu ninafanya kazi kama kiongozi wa miradi au program leader. Nimekuja kutembelea hapa shule ya Lupalama ili kuweza kuona mradi huu ambao umetekelezwa na
Shule ya msingi Lupalama A ilipokea mradi wa bustani kutoka Umoja wa Nchi za Ulaya, yaani EU, na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani, yaani FAO, Septemba 2022. Ikiwa ni mtekelezaji wa mradi huu ni shirika la RECODA. Kupitia mradi huu shule imepata mafanikio yafuatayo. Kwanza kabisa, walimu na wanafunzi na jamii kwa ujumla wamepata elimu kuhusu uzalishaji na matumizi ya mazao lishe. Pili, shule ina uwezo wa kuzalisha mboga mboga ambazo zinatumika kwa lishe ya wanafunzi. Tatu, shule inapata fedha kutokana na uzalishaji wa mboga na fedha hizo zinatusaidia katika ununuzi wa mafuta ya kuendeshea jenereta. Nne, shule imepokea mbegu lishe, yaani maharage lishe na viazi lishe ambazo zinaendelea kuzalishwa shuleni. Tano, tumepata elimu kuhusiana na utengenezaji wa dawa za asili kwa kutumia mimea. Hii inasaidia kupunguza gharama, lakini pia haidhuru kiafya.
Majina anaitwa Venance Sixmund. Mimi nipo darasa la sita. Katika klabu yetu hii mimi na cheo kama mwenyekiti. Cheo changu hiki situmii vibaya kama watu wengine. Cheo hiki ninakitumia vizuri. Na hapa tuna mradi. Mradi wetu huu tunanufaika sana kama kipindi kilichopita. Kwa sababu kipindi kilichokuwa kinapita, kilichokuwa nyuma, tulikuwa tupati mlo kamili. Kwa sababu tulikuwa tupati vitamin, mfano mboga mboga. Na mradi huu unatufanya tuwe tuna afya njema kwa kuwa tunakula mboga mboga na matunda.
Lakini pia tuliuza mboga zetu tukapata shilingi 25,000, lakini hiyo hela ilikuwa bado haijatimia katika kununulia mafuta. Tukaongezea 30,000 ndipo tukanunua mafuta kwa ajili ya jenereta letu.
Naitwa Rehema Shadrack Mangula, ni mzazi mnufaika wa mradi. Ni mnufaika tangia mradi ulivyoingia. Mradi umetupa faida nyingi sana, umewasaidia watoto wetu katika masuala mazima ya chakula na lishe. Hususani kwa mara ya kwanza sisi tulikuwa tunatumia tu makande, maharage, lakini tulikuwa tunakosa lishe bora ambayo ni mboga majani, vitamini A. Kwa kupitia mradi huu sisi pamoja na watoto wetu tumepata faida kubwa sana. Watoto wetu saizi hizi mboga za majani ambazo tumezipanda kwenye hii bustani zinasaidia katika swala zima la chakula, katika swala zima la lishe. Tunatumia mboga hizi muda mwingine kuzipika zenyewe kama zenyewe, na muda mwingine mboga hizi zinatusaidia tunachanganya na makande, lakini kwa muda maalum ambao zinatakiwa zipikwe. Pia kupitia huu mradi sisi kama wazazi, watoto wetu ambao waliopo mashuleni wameweza kupata elimu, na hiyo elimu haijaishia tu mashuleni, wamerudi nyumbani, wametufundisha na tumeanzisha hata bustani. Kwa hiyo tunanufaika na hizo mboga.
Ukweli ni kwamba si kana kwamba watu wa Iringa hawatumii mboga za majani, wanazitumia, lakini bado tunaongoza katika swala zima la udumavu. Kwa sababu hiyo, shirika hili baada ya kuja limetupatia mfano bora wa namna ya kulima, limetupatia elimu ya namna ya maandalizi kwa ajili ya mboga hii inavyotakiwa kupikwa na kutumiwa. Lakini pia tumepata faida Ya kufahamu aina ya viazi vinavyoitwa viazi lishe. Viazi hivi tulikuwa, kwa upande wangu binafsi, tulikuwa tuvifahamu, vimeweza kufahamika kupitia mradi huu, na kiukweli baadhi ya matunda kutokana na mradi huu tumeyapata, kwa sababu wakati mwingine tumepata mbegu za viazi lishe hata maeneo ya nje na shule, kwa maana ya kwamba walimu waliwagawia watoto wetu, tukapata mbegu za kulima viazi lishe majumbani. Faida ya pili ni elimu kwa watoto. Kwa kweli mimi nikashangaa kabisa, mwanangu ananiambia kwamba baba, mboga inatakiwa kupikwa hivi, anamwelekeza mama yake, mboga inatakiwa kupikwa hivi ili kutoondoa vitamin. Jambo hili ni zuri, na pia siku moja nikamuuliza, huko shuleni kwa ajili ya bustani mnakolima mboga zinatakiwa zilimweje? Nikagundua kwamba mwanangu katika swala la elimu la kilimo ameelewa vizuri baada ya kuanza kutoa maelekezo ya namna mboga zinavyolimwa katika bustani na jinsi ambavyo mboga inaweza ikalimwa bila kutumia kemikali, mpaka nikashangaa. Hiyo ni faida kubwa ambayo ninaiona kupitia mradi huu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Eleonora Antoni Mwakalundwa, ni afisa elimu kata wa kata ya Kalenga, kata ambayo ina shule za msingi 5 na shule za sekondari 3. Tumepokea mradi wa AGRICONNECT ambao unafadhiliwa na Umoja wa Nchi za Ulaya pamoja na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani. Lakini pia mradi huu ukiwa unatekelezwa na RECODA ikishirikiana na serikali ya Tanzania katika shule ya msingi ya Lupalama A. Lengo kubwa la mradi ni kwa ajili ya kuboresha afya na lishe mashuleni. Na kwenye shule yetu hiyo ya Lupalama A kuna mradi umeanzishwa wa bustani za mboga mboga kwa ajili ya watoto wanapopata chakula cha mchana nyumbani. Na mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili kwa sababu umekuwa na manufaa kwa muda mfupi sana. Tunao ndani ya mwaka mmoja, lakini tayari umeshaleta mafanikio makubwa katika shule yetu na mabadiliko tunayaona, ikiwepo ni uhakika wa watoto kupata lishe bora wakiwa shuleni. Ni serikali ilihamasisha utolewaji wa chakula cha mchana shuleni na watoto walikuwa wanapata chakula cha mchana, lakini wakati mwingine tulikuwa tunashindwa kupata zile aina zote za vyakula kutokana na hali halisi. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata tu aina moja, ugali na maharage au kande. Kwa hiyo mradi huu umetuwezesha kuwa na bustani pale shuleni. Kwa hiyo pia watoto wana uhakika sasa wa kupata mboga mboga kwenye kila mlo ambao uko pale shuleni. Lakini pia mradi huu umeturudisha kwenye ile elimu kwa vitendo, kwamba licha ya kwamba wanatoa wanafadhili ulimaji wa bustani, kutoa mbegu na nini, lakini pia wanatoa elimu ya kilimo rahisi ambayo hata mtoto ile elimu anayoipata anaenda pia kuihamishia nyumbani. Kwa pia na jamii kwa ujumla inayozunguka shule imefaidika kupata ile elimu kupitia watoto wao.
Bwana Luka Mongi ni msimamizi wa mradi katika mradi huu wa AGRICONNECT huku Njombe, Iringa na Mbeya.
Naam,
Labda umepata uzoefu kwa mwaka mmoja wa kutekeleza huu mradi pamoja na wanafunzi ambao ni watoto, lakini pia una uzoefu wa kufanya kazi na watu wazima. Nini kikubwa cha tofauti ambapo umejifunza katika kufanya kazi na watu wazima na kufanya kazi na wanafunzi ambao ni watoto?
asante. Kwa kiasi kikubwa kufanya kazi na watu wazima kuna changamoto kidogo, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba vitu vingi wanavifahamu na haswa masuala ya kilimo na lishe. Mfano, unaweza ukawa unazungumza na mtu mzima akakwambia labda sasa hivi na miaka 60, swala la lishe kwangu lilishanipita, nimetumia vyakula sijawahi kupata hii elimu, kwa hiyo sasa hivi unachoniambia mimi naona hakina tija. Kwa hiyo anavyozungumza vile unaona tayari kuna tatizo la swala la lishe, lakini yeye anaona kwamba hamna msaada wowote ambao unatokana na ile elimu ambayo utakuwa unampatia. Lakini tumeona tunapofanya kazi na watoto, cha kwanza tunasema ni kwamba ile elimu tunaianzia kwenye mizizi.
Kwa hiyo kama ni kutatua changamoto ya lishe, kuondoa udumavu, tunapoanzia kwenye mizizi, wanakuwa na ile elimu. Ina maana vizazi ambavyo vinafuata vinakuja kuwa vizazi bora ambavyo vinafahamu masuala ya lishe, lakini pia vinafahamu mbinu bora za kilimo. Ni kwa ufupi ni kwamba tunapopatia watoto elimu, wanaishika ile elimu na wanakuwa nayo, tofauti na watu wazima ambao ni kama tunapopatia ile elimu hawaitilii maanani sana kama watoto wanavyoitilia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwekeza kwa watoto ni kwamba tunakuwa tumewekeza sehemu sahihi, tunakuja kutengeneza kizazi ambacho kinafahamu masuala ya lishe, kinafahamu masuala ya kilimo, na inakuwa ni elimu ya kujitegemea, itakuja kuongeza pia wigo wa kujitegemea, kuongeza kipato kwa maisha yao ya baadaye.
Kwa majina naitwa Dennis Rwebandiza, nafanya kazi na shirika la RECODA kama mwezeshaji kwenye kutekeleza mradi wa AGRICONNECT. Mambo yaliyofanywa na mradi mpaka sasa hivi. Swala la kwanza ilikuwa ni kuunda klabu za kilimo na lishe kwenye shule zote tunazofanya nazo kazi, ambayo inakuwa na wanafunzi 50, wavulana 25 na wasichana 25. Lakini swala la pili ilikuwa ni kutoa elimu ya uzalishaji wa mazao lishe na kuanzishwa kwa bustani za mboga mboga kwenye shule husika tunazofanya nazo kazi, na bustani zinaendelea vizuri na mazao lishe yamepandwa na yanaendelea vizuri huko mashambani. Na swala lingine ambalo limefanyika ilikuwa baada ya mazao kupandwa, sasa kulikuwa kuna swala la ni namna gani anaweza akadhibiti wale wadudu ambao wanasumbua shambani. Kwa hiyo walipewa elimu ni namna gani ya kudhibiti na kutambua wadudu wanaosumbua mazao yakiwa shambani kwa kutumia madawa ya asili au mimea inayozunguka inayopatikana kwenye maeneo yao husika, ili kuepukana na kutumia dawa za viwandani.
Naitwa Revocatus Chiro Gishora, ni afisa kilimo, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa. Mradi wa AGRICONNECT kupitia implementer ambaye ni FAO na ambaye amempa kazi RECODA, mradi mzuri kwa sababu tunaona unafanya kazi kwenye shule za msingi, na kwa mkoa wa Iringa mradi huu umekuwa ukifanya kazi kwenye shule 35, na angalau tunaona kwamba madhumuni ya mradi ule ni mazuri sana kwa sababu kwanza yanalenga kuimarisha lishe kwa watoto wa shule za msingi ambao hasa ndio tunategemea ndio taifa letu la kesho. Na la pili, unawajengea uwezo huo mradi kwa maana watoto waanze kufahamu kujua utamaduni wa kuwa na kilimo, lakini kilimo cha bustani. Tunajua kwamba hawa watoto ndio wazazi wa kesho. Kwa wakianza kufahamu utamaduni wa kulima, basi inakuwa ni jambo jema sana kwa familia zao, ili baadaye tupunguze au tuondoe kabisa swala la udumavu ambalo limekuwa likikumba mkoa wetu wa Iringa. Lakini la pili, la tatu, mafunzo au mradi huu unalenga kuwafundisha watoto kwenda kwa wazazi, kuambia kwamba wazazi, jamani, kumbe kunawezekana kilimo hiki kikafanyika hata nyumbani kwa ploti ndogo ambayo inapatikana pale nyumbani. Si mpaka uwe na shamba kubwa sana ndio uweze kufanya kilimo cha mboga mboga. Kwa kufanya hivi, basi tunaamini kwamba tunakuwa taifa letu la kesho zuri, lakini pia jamii yetu inanufaika na itaenda kuwepa utamaduni mzuri wa kulima hizi mboga mboga, lakini wakati huo na tunaboresha hizi afya zetu, na baadaye tunakuwa taifa ambalo linaweza kufanya kazi au kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa vizazi vijavyo. Mradi huu kimsingi umekuwa ni mzuri sana, lakini pia umekuwa ni wa muda mfupi. Muda mfupi kwa sababu umepewa almost mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja tunajua coverage shule ni nyingi sana za mkoa wa Iringa na umejikita kwa shule 35, lakini bado 35 zile kwa mwaka mmoja bado hatujapata impact kubwa sana, angalau kueneza kwa watu wengi zaidi walioko shuleni pale. Sababu tunajua shuleni pale wanafunzi ambao wamekuwa wakifanya kazi ile kupitia klabu za shule. Zile klabu za shule ambazo kila klabu moja inakuwa na wanafunzi angalau 50. Sasa wale 50 ndio inapewa watoe elimu kwa wanafunzi wengine. Sasa kwa msimu yetu ya kilimo maana ni mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 au wa 5. Hapo kipindi kinachofuata inakuwa hamna tena kilimo kwa kipindi kile. Labda kwa zile shule ambazo zimepata angalau nafasi ya kupata mifumo ya umwagiliaji ambayo ile ina kilimo kinaendelea mpaka msimu mzima. Sasa kwa wale ambao wana msimu mmoja tu, maana yake ni kwamba wale wanafunzi wengine ambao hawajapata nafasi ya kujifunza, inakuwa nafasi nyingine inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tunatamani angalau wangepata nafasi hata miaka mitatu, wangekuwa ni nzuri zaidi na wangeweza kwenda kwenye shule zingine, pengine ilikuwa ni jambo zuri zaidi pia.